Shinyanga ni mara ya pili ya kwanza.
Sijaelewa hapo. Ya pili ya kwanza.
Mara ya pili ya kwanza, kwa sababu sasa hii mtaiweka wenyewe vizuri. Mtaniambia wataalamu wa safari hii tunaiwekaje. Mara ya kwanza nilikuwa napita naenda Kagera. Kwa hiyo wakati napita naenda Kagera nilipita wanaita Kahama.
Hii ni mara ya kwanza hii. Hii ni mara ya kwanza hii. Wala usiende mbali, hii ni mara ya kwanza. Karibu sana Shinyanga.
Asante sana.
Karibu sana Jambo.
Asante sana, nimekaribia.
Umeonaje mazingira?
Bwana, I appreciate. Yani nimefika nimeona uwekezaji mkubwa kwa tija wa haja, kuanzia studio hii ya Onea na baadhi ya maeneo mengine, ingawaje sijapitishwa kwingine, lakini kwa uchache tu wa kuangalia kwa macho ya mbali nimeona ni uwekezaji mkubwa na vyombo vikubwa zaidi vya habari Tanzania ambavyo vina masafa mengi zaidi, vingi viko Dar es Salaam. Lakini kukuta nje ya Dar es Salaam kuna uwekezaji kama huu ambao unawapa changamoto uwekezaji ambao umefanyika Dar es Salaam, maana yake ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika, kwa sababu uwekezaji ni fedha, maana yake hapa kuna fedha imewekwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ambacho kinaonekana humu ndani kwa namna yoyote lazima wa appreciate jitihada na juhudi ambazo zimefanyika na wawekezaji wa hili eneo. Lakini mimi bahati nzuri nimeingia studio nyingi sana za radio, hizo radio ambazo zina masafa makubwa zaidi kinchi nimeingia karibia zote.
Sana.
Sidhani kama kuna radio kubwa sijaingia. Jambo ndo radio kubwa ambayo leo ndo mara ya kwanza nimeingia.
Yeah.
Yes, nimeona. Kwa hiyo niwape pongezi. Yani ni uwekezaji mkubwa umefanyika, kwa hiyo mnastahili pongezi.
Tumezipokea hizi na mamlaka pia imezipokea.
Imezipokea.
Ile nendeni mkayaambie mataifa yote kwamba hii ni Dar es Salaam, jiji ambalo wapenzi wake ile, hebu ipige ile.
Yeah.
Naiona inatembea sana TikTok ile.
Afu mimi nilikuwa sijui kama kuna masuala ya TikTok. Mimi TikTok nimechelewa kuingia. Ehe, na kuna mshikaji wangu tu wa karibu mmoja ndo aliniambia, bwana fungua account huku. Nilikuwa naamini TikTok ni mtandao fulani hivi wa watu wengine. Ushaona? Lakini baada ya kuingia ndo nimekutana na hivyo vitu.
Vitu vitu.
Nimekutana na wanaita challenge. Nimekutana na hizo challenge za commentary ambazo tunazifanya zimekuwa kubwa sana. Watu wanazirudia. Mwingine yupo tu kwenye kochi lake kakaa pale, lakini kajiwekea iko kisauti kinaendelea. Mimi inanifanya nijisikie vizuri kwa sababu tumezoea kwenye mechi, kwenye dakika 90 za mpira tumezoea kuona yakitrendi magoli.
Ndio.
Yes, goli ndo lina trendi, watu wataliingizia sauti, hizo challenge wataweza kuzifanyia. Lakini kukuta opening, ufunguzi wa mechi una trend ni kitu tofauti. Kwa hiyo mimi binafsi baada ya kufanya hivi mara mbili tatu papa, afu nimeona challenge hizo ndo nyingi, ikawa imenitia nguvu. Nikaona aha, kumbe sasa hivi watu wametoka kwenye kutrend tu kwenye magoli, tumekuja kwenye kutrend kwenye opening. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha furaha. Sasa hiyo kwenye mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo, hiyo ilikuwa dabi ya Kariakoo hiyo opening ambayo umefanya hapo. Simba na Yanga, hilo neno ambalo mlitumia la kwanza, yani nendeni mkayaambie mataifa yote, ili neno halikuwa scripted, halikuandikwa. Mimi lengo langu kwenye ile mechi nifungue niseme tu hii ni Dar es Salaam. Ushaona? Hii ni Dar es Salaam, jiji ambalo watu wake wamesimikwa mapenzi makubwa na football. Si ndio? Sio football, football. Sawa.
Sawa, sasa hapo hapo kwenye football hapo tutakuja kutuambia zaidi Gharib Mzinga, na mashabiki zako pia wanakusikiliza na wanatamani kuuliza maswali mawili matatu, tutatoa hiyo nafasi ya kuuliza hapo.
Yeah.
Isa, ina details.
Mwenyewe si yupo hapo?
Huo unajisikiaje mechi hiyo umetangaza na Yanga yako imeshinda? Huyu ni Abel kutokea Ndala.
Ila raia.
Kama kuna ku clear the air, clear. Kama tuende nayo kama ilivyo sawa, ijibu.
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Mimi nafanya kazi yangu.
Ndio.
Sijawahi kuwa na upande wa hizi timu mbili when it comes kazi. Hata ikitokea siku nimeteleza, basi itakuwa nimeteleza kikazi, lakini sio kwa maana ya upande, niwe na upande fulani, hapana. Kazi bwana, kazi yetu sisi Ni genre ya journalism commentary ambayo tumekaa darasani tukasoma. When it comes kuna kwenye commentary unafanya commentary, hususan commentary ya mazingira haya, yani ya mpira wa nyumbani kwa mfano, unatakiwa kuwa impartial, kuwa katikati, utakiwa kubezi upande wowote, sio tu Simba na Yanga, hata Simba na Dodoma Jiji, hata Yanga na Stand United, unatakiwa kuwa katikati. Ila ukifanya commentary ya kigeni ya kimataifa, yani ndani na timu ya ndani na timu ya nje, Simba anacheza na Al Masry, unatakiwa uwe na some element ya favoritism, upendeleo kwenye bendera, sawa? Bendera sasa, bendera gani inakuhusu Simba na Al Masry? Bendera inayokuhusu ni ya Simba, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa kuweka favoritism, yani kuna vitu unaweza ukavipamba pamba sana. Kuna matukio yakitokea inabidi useme ukweli, ila kwenye sifa unawezekana ukaisifia zaidi Simba. Tanzania unacheza na Morocco, kuanza kusema kwenye matangazo kwamba hawa Morocco ni bora zaidi kuliko Tanzania, huo ni ukweli, lakini ni ukweli ambao hauna faida kwa Mtanzania ambaye anaangalia, si ndio?
Ndio.
In reality ni kwamba Morocco ni bora kuliko sisi, katuzidi kwenye viwango, kumbukumbu nyingi ni yeye kutufunga sisi na kadhalika.
Yeah.
Huo ni ukweli, lakini ukimwambia Mtanzania yeye anapata nini? Umeona? Ndio tunakuja pale pale favoritism kwamba jaribu kupendelea bendera ya nyumbani. Kwa hiyo tafuta positive side ya Tanzania kwamba okay, Tanzania imekuwa na matokeo mazuri inapocheza ugenini kwenye miaka hivi karibuni. Iko ndio kitu ambacho walaji wanataka kukisikia. Usiwatishe, usiwaambie ukweli wa kila kitu. Kuna vitu vingine wanamezea. Kwa hiyo maana yake hapo bendera ya taifa. Sasa kwenye swali lake la msingi la Yanga, mimi sijawahi kuwa Yanga, sijawahi kuwa Simba, sijawahi kuwa timu yoyote hizi za ligi kuu, sawa. Lakini linapokuja swala la kazi sipo katika upande wowote. Linapokuja swala la kimataifa nipo na bendera ya taifa. Kwa hiyo Yanga akicheza mechi ya kimataifa mimi niko Yanga. Simba akicheza mechi ya kimataifa mimi niko Simba. Timu yote ya Tanzania ikicheza mechi ya kimataifa mimi niko nyumbani.
Uko nayo. Sawa. Mimi hapo hapo ulikuwa unazungumzia timu ambazo unashabikia na zile ambazo ushabikii. Ukija kwa duniani tuseme, si ndio? TP Mazembe ndio timu yako, right?
Yeah, of course, yes.
Moja ya game ambayo mimi nilikuwa nakuangalia mara mbili ukiwa unaitangaza ni game ya TP Mazembe na Yanga. Nipate kuona kwamba ile passion ya ndani ambayo wewe ni timu yako direct na kuibeba bendera ya taifa kama vile ambavyo umebeba Yanga. Ilikupa ugumu gani hiyo mechi kuitangaza ukizingatia kwamba TP Mazembe ndio timu yako, lakini pia kwenye commentator lazima uibebe Yanga kuonyesha kwamba Yanga ni bora in terms of TP Mazembe? Hiyo game ilikuwaje kwako?
Kama kuna wakati napata wakati mgumu ni kutangaza mechi ya Mazembe na timu ya ndani.
Nadhani kwenye mazingira pia tofauti, wakati ukiendelea kulijibia hilo, kipi ambacho kipo nyuma yako Gharib na Linafoot? Umekuwa sana, yani ni kati ya watangazaji ambao linapokuja swala la Linafoot upo sawia nalo. Yani ni kama vile unapokuwa mchambuzi unaweza kuwa based kwenye eneo moja, lakini swala la Linafoot, Congolese football wanaitambua in and out. Sio Mkongo, you are from here Tanzania, lakini namna ambavyo unaweza ukalitake over na hayo mazingira yote umekuwa nayo na kwenye YouTube yako una upana mkubwa sana, una uelewa sana mkubwa juu ya Linafoot.
Yeah. Anyways, nayajibu hayo yote shortcut. Naanza kulijibu hili na lijibu na la kwako.
Yeah.
Mimi kutangaza timu TP Mazembe tunapata wakati mgumu sana. Yes, sikiliza mechi ya Mazembe na Mazembe alicheza mechi na Petros Atletico de Luanda msimu uliopita ule. Wanamtoa yule quarter final wanaenda semi. Ile mechi nilihype sana Mazembe, wanaenda hatua inayofuata, wanaenda semi final kucheza na Ahli. Nilitangaza kwa nguvu sana. Ile ni passion ndani yake. Yaani ukiacha tu Mazembe kwenda, ingekuwa tu timu nyingine singe nikausha koo mimi. Sio? Lakini kwa sababu Mazembe nikatangaza kwa nguvu. Kwa hiyo mwenyewe najijua. Yaani when it comes to Mazembe najijua. Mechi ya Mazembe na Yanga nilipata wakati mgumu sana. Of course misimu miwili nyuma walikutana kwenye group stage. Niliomba Mungu nisipangwe kutangaza mechi. Niliomba Mungu. Msimu huu ikanikuta. Nikapangwa nikashindwa kuchomoa. Mechi ya kwanza imechezwa Kongo, kairudia tena ile mechi.
Ile mechi bwana, kuna muda nilienda nikasema hapana, inawezekana ikawa siko sawa. Nilikuwa nazungumza kuhusu Mazembe, ingawaje ninachofahamu ni kwamba wewe Mtanzania ambaye umelipia kisimbuzi chako unaangalia ile mechi ya Mazembe na Yanga inachezwa Lubumbashi, Yanga asilimia kubwa nawajua, Mazembe wewe huwajui. Kwa hiyo nilikuwa najikita kwenye kukuelezeni kuhusu Mazembe kwa sababu najua ndio kitu ambacho mnatakiwa kukijua. Yanga hamna kipi ambacho nitawaambia, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa nataja wachezaji, nataja ile badi ya Ngwena's Temple kama Londo ile na kadhalika. Nilikuwa nataja vitu vingi kwa sababu nilikuwa naamini watu wavijue. Kwa hiyo mwenyewe nikajikuta mbona kama nimependelea sana. Baadaye hapa katikati nikaenda kubalance match. Kwa hiyo mimi binafsi hiyo mechi inakuwa na wakati mgumu sana. Yaani Mazembe na timu yote ya Tanzania inanipa wakati mgumu kusema ukweli, na declare hiyo.
Yeah.
Lakini tukija kwenye Linafoot, Linafoot ni ligi kuu ya DRC.
Yeah.
Sawa? Ligi kuu ya DRC naipenda kwa sababu mimi wakati niko mdogo mdogo, niko shule ya msingi, ilikuwa nikienda shuleni nakuta brothers wanabishana kuhusu Simba na Yanga. Simba hivi, Yanga hivi, Simba hivi, Yanga. Mimi mdogo mdogo hapo ndo naanza tu kuupenda mpira wenyewe kidogo. Sasa mimi nikawa nataka kuja na kitu tofauti. Sina upande, lakini kule kwetu Kilwa waga kuna Wakongo wanakuja sana kwa ajili ya shughuli za samaki.
Yeah.
Sasa kuna Mkongo mmoja alikuwa anavaa jezi imeandikwa TP Mazembe hapa nyuma. Mimi tunapiga piga story mtaani, mimi nikiwa mdogo, yeye akasema kwamba hii ni timu kubwa ipo Kongo.
Hapo hapo kwenye TP Mazembe, timu kubwa ipo Kongo, tunarudi hapo pale.
Ipo Kongo.
Mapenzi yako yalipoanzia na TP Englebert Mazembe, jezi ile ya bwana aliyekuwa anafuata samaki kule Kilwa kule, ambayo imeandikwa TP Mazembe, akwambia hii ni timu kubwa
Yeah. Timu kubwa iko Lubumbashi huko Kongo.
Lubumbashi huko Kongo.
Kwa hiyo alivyoniambia na ukubwa wake, mimi nikawa nimependa lile jina. Kwa hiyo na mimi nilivyoenda shule, nikamwambia nyinyi Simba Yanga, mimi na dude linaitwa Mazembe. Liko Kongo, ni hatari hilo. Hilo TP Mazembe lidude fulani hivi, liko hivi, liko hivi. Kwa hiyo niliwashibisha hayo maelezo ambayo mimi nimepewa pia. Kwa hiyo kuanzia pale wakawa mzee wa Mazembe, mzee wa Mazembe, unajua ile. Ndo hii.
Mpaka leo. Sawa, kuna kitu kimoja kilikuwa kinaendelea sana mitandaoni kwamba kwa kuna kufananisha bana, wanamweka hapa Gharibu Mzinga, alafu hapa wanamweka Baraka Mpenja. Wanasema huyu Mzinga kwa sasa hivi ndio mtangazaji ghali zaidi wa kandanda Tanzania.
Most valuable.
Wanasema wengine wanasema kweli bana Mzinga na nini.
MVP.
Kwa hiyo ikawa inaleta kidogo kama tafrani fulani hivi na nini na nini. Ile kwako ili kuingia vipi kwamba unakuja mara moja tu ile pap watu wamekuona tayari unafananishwa na sini ambaye tena unaonekana kwamba wewe uko juu zaidi kwenye mazingira ya kufanya kazi, maana wote mnafanya kazi ofisi moja, kazi moja.
Na mtu ambaye ni senior. Yeah.
Yeah.
Ilikuwa imekuingia vipi binafsi yako?
Binafsi mimi nafurahia nikiona vitu vya namna hiyo vinatokea. Nafurahia kwa sababu Baraka ndo kama icon ya utangazaji kwenye generation hii yetu. Kwa hiyo mtu ambaye ni icon yuko pale juu, alafu unachukuliwa unawekwa picha yako pale, unaambiwa bwana huyu ndo bora zaidi. Watu wanashindana, mwingine huyu mwingine huyu. Wewe unaona okay, nimefanikiwa binafsi. Sawa, lakini mimi tangu niko chuo mara zote waga napambana tu kuwa bora katika maeneo mbalimbali. Yes, napambana tu yani kila namna kwamba I want to be the best. I want to be the best. Not to be the first, ili to be the best. So hata ilipotokea fursa ya kutangaza, nilisema nataka kutangaza, sitaki kuwa niwe mtangazaji namba moja. Yani sipigani kuwa mtangazaji namba moja.
Na moja.
Yes, napigana kuwa mmoja ya watangazaji hodari. Kwa hiyo nimefanya juhudi, jitihada za kutosha, nimejaribu kuangalia huku na huku, sehemu gani ambayo naweza ikanifanya niwe bora, ndio ambayo nimeiboresha. Kwa hiyo mpaka watu nafikia wananiweka kwenye hiyo hatua, ndio majibu ya ule uwekezaji wa juhudi ambao uliufanya. Unaona okay, sawa, kama imefikia hatua na mimi niko hapa kwenye hii level, basi haya ndo majibu yake.
Unaamini kwamba wewe ni bora zaidi ya Baraka Mpenja?
Binafsi ni swali gumu, lakini kitu ambacho naamini ni kwamba kila mmoja na ubora kwenye eneo lake, sio mimi tu na Baraka na watu wengine.
Kuna mtu yeye ampendi, aenjoy kwangu mimi, aenjoy kwa Baraka, aenjoy kwa mtu mwingine tofauti. Yaani yeye anampenda sana Ngoda kuliko anaponisikia mimi au Baraka. Kwa hiyo kila mmoja na mtazamo wake. Umeona? Mimi siwezi kusema mimi ni bora kuliko yeye, lakini kuna mtu anaamini mimi ni bora kuliko yeye. Kuna mtu mwingine anaamini Baraka ni bora kuliko mimi. Yaani kila mmoja na wewe usijue kutangaza mpira kwenye TV, siku ambayo utatangaza utapata mashabiki. Siku hiyo ya kwanza ambayo utatangaza, siku hiyo hiyo kuna mashabiki watakuja, watakuwa mashabiki wako wewe, na watasema huyu ndo anafaa kuliko hao wengine wote, toeni, mwekeni huyu.
Sawa, moja kati ya watu ambao kama kioo cha watu wengi kwenye masuala haya ya utangazaji wa kandanda miaka na miaka mpaka hivi sasa ni Charles Hilary, mheshimiwa huyu.
Charles Hilary Nkwanga.
Wakati fulani aliwahi kuhojiwa na kitu fulani, akaambia bwana, hebu tutajie wewe ni nguli kwenye masuala haya ya habari na utangazaji wa football.
Yeah.
Hebu tupe ile list ya watangazaji wako ambao unawakubali. Alikuweka wewe kama namba moja.
Yeah.
Ile na yenyewe ilikuwa kwamba mtu ambaye ameshatangaza mpaka huko, yani dunia pengine watu wanafahamu. Alafu anakuambia bwana, mimi Gharib Mzinga ndio namba moja kwenye listi ya watangazaji wa sasa.
Binafsi hiyo ndio miongoni mwa vielelezo kwamba nimepiga hatua. Yaani majibu yangu ya uwekezaji ni pamoja na hiyo. Na binafsi waga comment za namna hiyo waga nazizingatia zaidi kuliko comment ya mtu mwingine. Kuna mtu mwingine yeye anakuambia leo bwana wewe ndo mkali, kesho ukimkera akakugeukia. Ushaona? Asema hamna kitu, ni usho kabisa. Lakini ukipata comments za malegend hao, of course ndo zinakuwa kubwa zaidi. Na mimi ile nimeichukua nikaipin kwenye Insta, kwenye TikTok.
Kurasa wako.
Yes, nikawa nimeiweka pale pap, nimeiweka kwa sababu comment ile ndo bora zaidi.
Komenti bora maishani mwako naweza kusema hivyo.
Yeah, ingawaje wapo watangazaji wengine manguli walishawahi kuniambia, Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema Swedi Mwinyi,
Yeah, Swedi.
Mwenye, yeah.
miongoni mwa malegend. Nakumbuka mara kwanza nanitafuta, nimefanya game ya Cameroon na Ivory Coast kufuzu kombe la dunia 2022. Ile mechi imechezwa Japoma, Cameroon wako nyumbani. Sikupangwa mimi, alipangwa mtangazaji mwingine. Ila alikuwa amechoka, akaniomba msaada. Bwana, naomba unisaidie hii mechi. Mimi kwa sababu najua ukubwa wa ile mechi, nikasema da, ningekuwa mimi hata kama nimechoka kwa kiwango gani, hii mechi mimi ilibidi nifanye. Ushaona? Kwa hiyo alivyoniambia nisaidie hii mechi, nilishukuru mara kumi kumi. Nikasema asante Mungu, wewe umeniachia hii mechi. Na hapa bado lisali moja mechi iende hewani. Nikafanya maandalizi yangu ndani ya lisali moja, game imekuja, wanaingia uwanjani wale Cameroon na Ivory Coast. Najua ukubwa wa hiyo mechi, ile atmosphere ya uwanjani pale Japoma.
Yeah.
Nikafungua ile mechi, ndo lilipozaliwa lile neno la Clash of Heavyweights.
Yeah.
Nililitoa pale. Hii ni Clash of Heavyweights, ni timu zenye mzani mzito kabisa zinakutana. Sasa ile game nimefanya mpaka imeisha. Swedi Mwinyi ndo mtu wa kwanza aliniambia you are qualified. Swedi Mwinyi aliniambia ni ulivyotangaza
Sio ni mwenye.
Yeah.
ndo standard ya utangazaji wa matangazo ya television. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ile comment kwangu mimi ilikuwa kubwa sana kwa Swedi Mwinyi.
Kubwa sana.
Na kuanzia pale nikawa namtafuta, tunaongeongea vitu vingi. Kwa hiyo ukiacha huyo, kuna Baruan Muhuza.
Yeah.
Naye tuko naye mule mule ndani. Huwa ananiambia pia naye yes, hii. Na sio kama ananiambia kwamba napopatia tu. No.
Hata ukizingua.
Hata nikizingua ikitokea kitu sijafanya vizuri ananiambia no, hapa hapana. Hii acha, weka hii, weka hii. Zamani ilikuwa nikitangaza mechi. Mechi ikiisha tu simu Baruani Muhuza. Mpaka wewe kimoyo unasema ah, huyu mzee nini huyu? Atakwambia bwana wewe kuna kitu umezingua, umefanya hivi, umefanya hiyo before.
Yeah.
Lakini sasa hivi unamaliza mechi upokei simu yoyote, unaona sasa kama sipokei simu ya hawa basi mambo yako vizuri.
Zaidi za hongera.
Wewe Charles Hilary mimi waga nipigaga sana simu nikizingua. Mara ya mwisho nakumbuka alinipigia simu Azam na APR.
Sawa sawa.
Half time Azam Football Club bla APR bla, hapo hapo. Ting, wewe hapo hakuna Azam Football Club. Hiyo ni Azam Football Club, ni hiyo timu majengo, sijui marketing, sijui nini ambayo hapo haichezi.
Ndio.
Kwa hiyo inayocheza ni Azam peke yake. Kwa hiyo hiyo ni Azam na sio Azam Football Club. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwangu. Anipigia sana simu, anaelekeza. Kuna muda anipigia simu kunisifia.
Kwa mfano miongoni mwa vitu ambavyo vilimfurahisha sana na aliniambia, na hata hivi juzi alinitumia clip, ilikuwa ni Young Africans na Azam FC kwenye ngao ya jamii. Nilisema Yanga utazifanya timu nyingine ziseme hatuji.
Yeah.
Kipindi hicho ule msemo ulikuwa umeclick wa yule MC Mboneke.
Hatuji.
Hatuji hatuji ile pale. Kwa hiyo na mimi nikapita nayo. Baada ya kupita nayo Chazilali alinipigia simu. Kwanza alicheka sana. Aliniambia hii ndo art, hii ndo sanaa. Sasa ni kitu ambacho kimepita, ngao ya jamii ishapita. Juzi ilipotokea Vangalati ile la Simba na naniu na Yanga kucheza mechi yao, ikarudi tena ika trend.
Yeah.
Kwa hiyo naye akanitumia, ananiambia unaona, hii ndo sanaa, sanaa inaishi.
Imezaa. Sawa.
Yeah.
Kuna kipimo kwenye kazi yoyote. Unaamini kwa Tanzania kwenye sekta yako wewe kutangaza game ya dabi ndio kipimo cha ukubwa wa kazi yako?
Yes, naamini hivyo. Naamini hivyo. Ile ndo mechi ya mwisho kabisa. Ndo mechi kuu. Yaani kama mwalimu ndo mwalimu mkuu. Ndo mechi ya mwisho kabisa kwa ukubwa wa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi kupewa dabi au kutangaza mechi ya dabi au kuwa kwenye hiyo cycle kwamba unaweza ukapewa, unafikiriwa kwamba huyu, yani ikija dabi tu watu wanaweka kichwani kwa Mzinga atakuwa anahusika hivi hivi.
Yeah. Naweza.
Kwa hiyo kwangu mimi ni hatua kubwa, na naamini ndo touches za ceiling. Kama ingekuwa ndo na uwezo wa kutosha wa kiuchumi, mimi ilibidi nistaafu mara baada ya kufanya AFCON ya 2027.
Yeah.
Yani AFCON 2027 ikiisha, na mimi ndo niwe nimeachana na masuala ya kutangaza mpira, kwa sababu sitegemee kutangaza mpira ndani ya muda mrefu.
Imestart.
Yeah.
Kesho chama la wana Stand United anashuka dimbani dhidi ya Giraffe. Miongoni mwa timu ambazo watu wengi wanaamini wachambuzi hawana detail ya hizi timu ndogo ndogo.
Ni kweli. Na mimi sijui Giraffe ni ya wapi. Ni ya wapi kwani?
Katavi,
Katavi ni wapi?
Mpanda.
Mpanda ndo wapi?
Yaani hapo unazidi kumchanganya.
Mpaka hapo sasa
Yaani Katavi ni mkoa, Mpanda ni wilaya.
Rukwa huko ndani ndani.
Umeelewa?
Rukwa. Rukwa.
Ambapo sasa imetengana sasa. Rukwa kivyake, Katavi kivyake.
Kwa hiyo Katavi
Rukwa.
Yes, kama mkoa.
inajitegemea sasa hivi. Kama ambavyo Dar es Salaam na Force Mbagala iwe mkoani.
Basi Rukwa ndo najua. Aha. Hivi so Sumbawanga Rukwa eh?
Sumbawanga ndio hiyo. Ndio Rukwa.
Sumbawanga ndo mkoa.
Ndio Rukwa.
Sumbawanga iko ndani ya Rukwa.
Sumbawanga ni mji.
Yeah.
Rukwa ndo mkoa.
Rukwa bwana wezi amini
Naona sasa hapo.
Yaani kama Moshi na Kilimanjaro.
Sumbawanga alikuwa anajua mkoa. Haya. Kumeniacha. Mimi upande huu wa magharibi, yani huku Shinyanga, Geita, Tabora, Kigoma, Kagera, Mwanza, mimi huku kunanipiga chenga kabisa. Yaani hata sijui hata kumekaje kaje. Mimi na picha yani kusini, nyanda za juu kusini, Central Zone, yani Singida, Dodoma, Arusha, Tanga, Manyara, kule kupo kichwani.
Rufiji kule Ikwilili Ikwilili. Dodoma.
Yani ukiniambia sehemu fulani najua picha. Lakini huku mimi kunanichanganya. Hapa tukitoka hapa tukimaliza mechi inabidi tuende Kigoma. Lakini uweze amini sijui hiyo Kigoma iko upande upi kutokea hapa na sijui tunapita wapi.
Sasa kesho chama la wana anacheza na Giraffe Academy.
Yeah.
Mechi saa 10.
Saa 10 jioni.
CCM Kambarage, Shinyanga.
Na wewe si ndo msimulizi?
Umeifuatilia Stand kwa msimu huu?
Naiona kwenye table ya Championship. Kuona mechi sijaona mechi hata moja.
Kwa sababu hazionyeshi pia, by the way, zimeshaachwa sasa hizi.
Zinaonyeshwa kabisa. Sasa hapo katikati tulikuwa tunaonyeshwa eh?
Mwanzoni kwa inaonyesha.
Washapotea sasa tangu duru ya 5, mechi ya 5 ya 6.
Aha. Okay, Stand ya najua kuhusu Stand kwa sababu ilishajitambulisha kitaifa. Imecheza ligi kuu. Lakini sasa hivi kwenye msimamo inafanya vizuri, msimamo wa championship. Ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kupanda pia ligi kuu. Kuhusu Giraffe ndo nasubiri kesho. Yaani Giraffe mimi nitaulizia kesho kwa wenyewe. Kwa hiyo nasubiri wafika pale ndo nijue hii Giraffe ni timu ya wapi, mazingira yake yako vipi nini. Nimekuwa mvivu, nimeshakuwa mvivu. Sasa afu nishaanza kuzeeka eh.
Bana.
Yeah, Stand ni favorite kwenye hiyo mechi.
Ameshiba huyu.
Naamini hivyo. Sijawaona wa Giraffe lakini Stand wana nafasi kubwa ya kushinda. Kwanza wako nyumbani alafu ni kubwa kuliko wapinzani.
Kabla ya hapo wamemtoa Fountain Gate nyumbani kwake.
Stand.
Yes.
Fountain Gate lakini amenaniu sasa hivi ameumba Fountain.
Lakini ina maana kwamba Stand sio bora.
Stand bado ni bora. Hata Mbeya City tumemtoa Azam.
Yes.
Yeah.
Bado ni bora.
Inatokea sometimes timu ya kawaida.
Na mechi ijayo wanakutana sasa. Mimi naendelea kupa detail. Stand akitoka hapo kesho anakutana na Mbeya City tarehe 30
Kwenye ligi
Kwenye ligi.
kwenye ligi ya Championship.
Mbeya City na Stand, hiyo mechi ni kwa upande gani?
Wote wana alama 52, nafasi ya pili na ya tatu.
Nafasi ya pili na ya tatu.
Ya kwanza Mtibwa.
Ya pili ndo
Mbeya City.
Mbeya City.
Ya tatu Stand.
Yeah.
Stand. Lakini Stand na Mbeya City wote wana alama 52. Tofauti ni mabao ya kufunga na kufunga.
Mechi hiyo inachezwa wapi?
Mbeya.
Yeah.
Ah, Purple Nation. I say Mbeya City
Battle lingine hiyo.
92.7 Jambo Shinyanga.